Ni ipi haswa maana ya haki jamii kisheria?
Ni swali zuri. Haki jamii tafsiri yake haswa ni
Naomba usogelee maiki.
tafsiri yake ni usawa, ni usawa. Tafsiri yake kwa kifupi ni usawa wa mgawanyo, yani distribution ya resources au tuseme rasilimali zilizoko kwenye jamii yetu, lakini vile vile usawa kwenye utoaji wa haki, usawa kwenye utoaji wa haki, usawa kwenye mgawanyo wa rasilimali.
Aha.
Hiyo ndo maana haswa ya social justice kitaalamu.
Ukitazama kwa nchi za Afrika, ipi na nafasi yake na tunatekeleza kwa kiwango gani?
Kwa nchi zetu za Kiafrika swala la social justice linatekelezwa katika nyanja tofauti tofauti, ambapo nyanja ya kwanza tukizungumza usawa, kwa mfano tunazungumzia usawa wa kwanza tuzungumzie inclusivity, yani ujumuishi.
Ujumuishi.
Kwa hiyo tunazungumzia ujumuishi kwenye kujumuisha sections mbalimbali kwenye jamii, watu mbalimbali kwenye jamii, makundi. Nafikiri lugha sahihi ni makundi, makundi mbalimbali kwenye jamii.
Kabisa.
Kwenye jamii zetu kuna makundi mbalimbali. Kwa mfano, kuna wanawake, hiyo ni kundi mojawapo, lakini vivyo kuna vijana, hiyo ni kundi jingine. Kuna watoto, hiyo ni kundi jingine, lakini kuna watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo kwenye jamii zetu tunapozungumzia social justice, tunazungumza hali ya kuweza kuwajumuisha, kuhakikisha kwamba sauti za hawa watu wote zinajumuishwa katika maamuzi mbalimbali yanayofanyika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo nafasi kwa kifupi ni kwamba nafasi ya social justice au haki jamii kwenye jamii zetu ni katika kujumuisha, ni pamoja na kujumuisha jamii zetu katika, au haja ya kujumuisha jamii zetu katika makundi mbalimbali yenye mahitaji tofauti tofauti kwenye jamii yetu katika kufanya maamuzi na katika distribution ya resources na opportunities, au kwa lugha nyingine katika mgawanyo wa rasilimali pamoja na fursa.
Na fursa. Tunatekeleza hilo nchi zetu za Afrika?
Kwa nchi zetu za Kiafrika nafikiri inategemeana kwanza. Lakini ninachoweza kukisema ni kwamba, na hasa labda tuzungumzie mahali ambapo tupo, ambapo ni Tanzania. Kwa mfano, mimi nafikiri kwamba juhudi za kujaribu kutekeleza nafikiri zipo. Juhudi zipo na hata kwa Afrika kwa ujumla juhudi zipo toka enzi hizo, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa jamii zetu kwa asili, kwa mfano tukizungumza kuhusu wanawake, kwa asili jamii zetu wanawake walikuwa wameachwa nyuma, lakini hivi sasa tunafahamu kwamba inapokuja kwenye taaluma kunakuwa na msisitizo wa hali ya juu kwenye jamii zetu karibia zote, hasa za Kiafrika. Kuna msisitizo wa elimu sawa kwa wanawake, kwa wanaume. Kuna msisitizo vile vile wa kujaribu kujumuisha makundi maalum kama makundi ya walemavu na kadhalika. Kwa hiyo hizo juhudi zipo. Zimefanikiwa kwa kiasi gani ni swali jingine, lakini nafikiri juhudi zipo na tunaishi katika matunda ya kuona juhudi hizo zikiwa zikifanyiwa kazi, lakini vile vile zikizaa matunda kila siku.
Na nini athari ya kuwa kwenye jamii ambayo haiamini katika usawa na haki?
Yes, athari ya jamii kwanza, pasipokuwa na haki hakuna amani, na pasipokuwa na amani hakuna maendeleo. Kwa mfano unapozungumza kuhusu kujumuisha, ujumuishi kwa ujumla una faida kubwa sana katika kuleta amani, katika kuleta maamuzi ya pamoja. Na maamuzi ya pamoja yana asili ya kuzaa maamuzi ambayo yanafanikiwa, na yanafanikiwa kwa sababu yanapata support, yanapata msukumo wa kila mtu, kwa sababu ni maamuzi ambayo kila mtu amekuwa ni sehemu yake. Kwa hiyo athari za kutokuwa na maamuzi ya pamoja, yani athari za kutokuwa na inclusivity, athari yake ni kinyume cha hicho nilichokizungumza, ambapo athari yake ni kuwa na maamuzi ambayo hayana support ya jamii, hayana msukumo wa jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kuna nadharia moja ya mambo ya inclusivity, yani ya mambo ya ujumuishi, wanasema the societal license to operate, kwamba maamuzi yanayojumuisha watu sehemu mahalia, hata kwa mashirika au makampuni binafsi, maamuzi ambayo yanajumuisha watu wa sehemu mahalia huwa yanapata ukubali wa wananchi ya kuweza kusonga mbele. Lakini kinyume chake ni kwamba maamuzi yanapofanyika, kwa mfano kuna mradi sehemu, lakini watu wa mahali, watu ambao wanaishi katika mazingira yale hawapati manufaa ya moja kwa moja au hawajajumuishwa katika kutoa maamuzi yale na kuangalia watu wanufaika vipi, athari yake na matokeo yake ni kuwa na shughuli ambazo hazipati support, hazipati ule msukumo wa jamii, na kwa maana hiyo zinakwamishwa au wakati mwingine kunakuwa na ghasia na kadhalika.
Mm.
Social license to operate.
Mm.
Yani pamoja na kwamba tunafahamu kwamba leseni za kufanyia kazi huwa zinatolewa na mamlaka, lakini tunaambiwa katika nadharia za ujumuishi kwamba ipo leseni ambayo isionekana, ambayo kwa kawaida huwa inatolewa na wananchi ambao wanaishi sehemu mahalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kuna msisitizo katika hizo lines za social justice, katika lines za haki jamii, kuna msukumo ya kwamba iko haja ya kuwa na approach, yani kuwa na approach au approach ni tuseme kama ni njia ya kujumuisha zaidi, wanaita participatory approach, njia ambazo zinajumuisha za kushirikisha zaidi jamii, kwa sababu kwa kufanya hivyo shughuli za maendeleo zinakuwa zinapata support ya watu ambao wako mahali pale.
Njia. Mhm. Mm. Ya ushirikishwaji. Mm.
Na katika kuangalia inclusivity ni pamoja na kushirikisha jamii zinazozunguka katika maeneo ya miradi ya kimkakati, kuwashirikisha katika kufanya maamuzi hayo, kuwashirikisha katika, kwa mfano kama miradi inahitaji ardhi, inahitaji njia, vyovyote vile, lakini kuwashirikisha kwa karibu, na sio tu kuwashirikisha, kuhakikisha vile vile kwamba hawapati athari hasi.
Mm.
Okay, kwamba watafidiwa vipi, wanaweza wakawa relocated wapi, wakapelekwa wapi.
Mm.
Lakini sio tu kuishia hapo, kuangalia kwamba huko watakapopelekwa zile huduma za kijamii, kwa mfano shule, matibabu, huko wanakopelekwa huduma zile ziwepo.
Mm.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaepuka migogoro. Kwa faida za kuwa na approaches, kuwa na njia ambazo ni za kujumuisha watu, faida kubwa ni kwamba shughuli za maendeleo zinaenda kwa kasi, hali ya amani inakuwepo vile vile.
Ah. Aha.
Ndio.
Alois, watu wengi wakisikia usawa kwenye jamii zetu, kinacho click kichwani haraka haraka ni kwamba wanaume na wanawake ama 50 na kwa 50, 50 kwa 50, lakini tuna makundi mengine mengi kama ambavyo umeorodhesha. Hii inamaanisha kwamba tumeegamiza nguvu upande mmoja?
Yes, ni swali zuri. Nafikiri dhana ya usawa inapaswa kwenda mbali zaidi kuliko kuangalia jinsia tu au kuangalia jinsi tu.
Mm.
Usawa unaenda mbali zaidi kuangalia kati ya, na ukiangalia kwenye nadharia za mada yetu leo ambayo ni social justice, ambayo tumesema kwamba ni haki jamii.
Mm.
Hizi nadharia zinaweka watu katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, nimetoa mfano wa kundi mojawapo kati ya wawekezaji na jamii, kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho, kwamba lazima kuwe na sera, policies, ziwe ni za kikodi, ziwe ni za kibajeti, lazima kuwe na sera ambazo zinahakikisha kwamba kunakuwa na kitu anaita distribution of wealth.
Mm. Mm.
Yani kuwe na ile zile structures zetu, zile namna zetu za kurudisha kile ambacho kimekusanywa kwenye jamii, lazima kizingatie kwamba ni namna gani ambavyo wale watu wa chini Watainuliwa na bajeti zetu, watainuliwa ili waweze kufika juu. Kwa hiyo lazima kuwe na kwenye hizo theories za distribution of wealth lazima ziangalie kwamba kuwe na hatua za kimkakati kuangalia kwamba jamii zilizobaki nyuma ziweze kuja mbele. Kwa mfano, kuna jamii kwa sababu za kihistoria hazikupata fursa ya kusoma zaidi. Jamii zile lazima ziangaliwe kwa jicho la namna hiyo kuhakikisha kwamba hizi jamii zinapata fursa ya kusoma.
Mm.
Ziko jamii ambazo zimeachwa nyuma, kuna wengine wanaita ni marginalized society au indigenous societies. Ziko societies ambazo bado wameachwa nyuma.
Mm.
Sitaki kutaja majina ya baadhi ya hizo jamii, lakini ziko jamii zingine ambazo ukiangalia hata wanaita level, kiwango chao cha kuwa ingrained kwenye society, cha kuweza kuishi na jamii ya kawaida.
Mm. Mm.
Zipo jamii ndani ya Afrika, lakini vile vile hata ndani ya Tanzania ambao unaona bado wanahitaji kuangaliwa kwa jicho la kipekee.
Mm. La pekee. Mm.
Lakini vile vile kama ulivyosema, wako walemavu, na hili huwa nalizungumza kwenye platforms zingine. Kwa mfano tukiangalia shule zetu, mfano kwenye ngazi zote lazima tujiulize, tukipata wanafunzi wasiosikia mfano, hasa vyuo vikuu.
Mm.
Mimi nazungumzia zaidi vyuo vikuu kwa sababu najua kwamba kwa shule za chini kuna shule, baadhi ya shule ambazo ni maalum kwa ajili hiyo, lakini mwisho wa siku tutakutana na vyuo vikuu.
Mm. Mm.
Tujiulize, wewe kwenye chuo ulichosoma kwa mfano, kwa mtu ambaye alikuwa hasikii,
Mm.
kuna nini ambacho kipo pale kwa ajili yake?
Mimi chuo nilichosoma Alois hakukuwa na mwanafunzi ambaye hasikii, lakini nilitembelea baada ya miaka kama miwili nikakuta watu wasioona wawili.
Ndio.
La sikuona kama kuna, nilichofurahi mmoja alisema kwamba chuo kimempa kompyuta ya kuweza kumsaidia kutumia na nini, lakini bahati mbaya hakuwa na mtu wa kumuongoza, unajua wale wanatembea na fimbo na nini, lakini alijitolea mwanafunzi mmoja akawa anampa msaada.
Mm.
Utanisamee, umetoa jibu zuri, mimi nimekuwa interviewer sasa. Nimekuwa lakini na mimi huwa nauliza kwa sababu mimi nafundisha, huwa nauliza wanafunzi wengine kwamba nyinyi mko hapa hakuna mtu anaisikia.
Mm.
Yaani na maana watu ambao wasikii wote hawana uwezo wa kufika chuo kikuu, hawana uwezo wa kufika hapa.
Mm.
Yaani kwa nini kwanza kulikuwa hakuna wanafunzi kwenye darasa lako?
Mm.
Jiulize. Hiyo pia ni shida kwamba kwa nini hawapo.
Mm, kabisa.
Mm.
Mm.
Na sasa hiyo huwa najiuliza mara nyingi. Mimi nafikiri level ya inclusivity, na tuzungumzie kwa Afrika kwa ujumla tu, level ya inclusivity unaweza ukaiona pale ambapo tukifika chuo kikuu tutaona kuna wasioona, tutaona wasiosikia,
Mm.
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 tutakutana na wenye tatizo hili na wenye tatizo hili. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna mechanisms, kuna mikakati huku chini ambayo imewekwa kwa ajili ya watu hao kufika huku.
Mm. Mm.
Lakini the fact kwamba hawafiki haimaanishi kwamba kwa sababu hatujapata hawajafika basi hatuhitaji kuweka miundombinu. No.
Mm.
Hiyo mimi naona kwamba inakunyosha kidole.
Okay.
Inanyosha kidole kwamba huku chini pengine hakuna namna ya kutapa hawa watu na kuweza kuwa propelled kuweza kufika katika levels za vyuo vikuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo issue ya inclusivity kama nilivyosema ni issue pana ya makundi yote.
Na ya makundi yote. Sasa Alois, tufanye nini ili kuhakikisha kwamba jamii inaelewa kwamba suala la ujumuishi na la usawa sio tu jinsia peke yake, bali na makundi mengine mengi kama ulivyoorodhesha?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana ni kuielimisha jamii kama mnavyofanya nyie, lakini vile vile na watu wengine zaidi kwamba jamii iweze kuelimika.
Mm.
Lakini kwa watunga sera pia wana challenge, tunawatia changamoto kwamba katika utunzi wao wa sera wajielekeze zaidi katika kutunga sera ambazo ni jumuishi, tunasema participatory approach, consultative approach, participatory approach, lakini vile vile approaches ambazo zinafikia Kwenye kitu anakiita consensus.
Mm. Mm.
Ya lazima kuwe na approaches ambazo zinaruhusu watu kuweza, yani sauti ya kila mtu kuweza kuwa sehemu ya maamuzi, lakini vile vile ni lazima kwamba tunapotaka kufanya maamuzi yoyote watu mbalimbali wawe consulted kuliko kuwaamulia. Kwa hiyo mechanism zetu kwa mfano kwenye utunzi wa sheria, kwenye maamuzi ya kimkakati, kwenye maamuzi ya kila namna tunayoyafanya, ni vizuri tuwe na mechanisms ambazo zinafanya consultation kwenye makundi mbalimbali.
Sawa sawa, Alois, muda wetu unatutupa mkono.
Yes.
Swali langu la mwisho kwako ni kwamba nafahamu kwamba wanasheria mnafahamu kama ulivyosema nyinyi ni wasomi na mna elimu ya mambo mtambuka, lakini huku kwenye jamii kuna shida kubwa sana ya watu kuelewa sheria.
Ndio.
Anaweza akawa anatakiwa kujumuishwa mahali lakini hajajumuishwa na anajua ama hajui kwamba anatakiwa kujumuishwa. Nyinyi kama wanasheria mnaelimisha vipi jamii kuhakikisha kwamba watu wanafahamu sheria na haki zao na kujua kwamba ikitokea hiki basi niende hapa na pale, manake kuna watu, kundi kubwa tu linakosa msaada wa kisheria na wanapokwa haki zao.
Okay, sasa tumezungumza maneno mengi, umezungumza vitu vingi, viwili au vitatu tofauti, lakini hebu tuzungumze kwanza msaada wa sheria. Nachofahamu ni kwamba kwa sasa hivi na nafikiri kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Samia, naona kuna kitu anakiita Samia Legal Aid, ambayo Samia Legal Aid tunafahamu kwamba ni kitu kipya, na sisemi hivyo kisiasa.
Samia Legal Aid.
Nachofahamu ni kwamba iko sheria ambayo inaitwa, wanaita ni nafikiri ni Legal Aid Act, na ile sheria imetengeneza registries, imetengeneza wasajili, tuseme wasajili wa legal aid ambao wanaanzia kuanzia kwanza kuna msajili mkuu yani kitaifa, alafu kuna wasajili wa mikoa, sawa, regional registrars, alafu kuna wasajili wa wilaya. Ina maana kwamba ukiangalia sasa hiyo flow ya hiyo legal aid inavyoenda, hata kama rais wa sasa huko mbeleni hata kuwepo, nataka kusema kwamba it's not about, sio kuhusu siasa, ni kuhusu legal framework iliyopo. Naona kwamba tayari kuna msingi ambao umetengenezwa wa watu kuweza kufikiwa kwa maana ya kuweza kupata msaada wa kisheria pale ambapo wanakuwa matatani. Na kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni kitu ambacho bado kipo underdeveloped, ni bado kipo kwenye hatua za awali za kuweza kupata ukomavu. Lakini the fact kwamba tayari kipo, uhalisia kwamba tayari kipo, hiyo inamaanisha kwamba huko mbeleni ni kitu ambacho kinaweza kikawa vast, kikawa kikubwa, wale wasajili wa wilaya wakapata watu wengi zaidi chini yao, wa mkoa wakapata watu wengi chini yao, na kwa maana hiyo na wakapata bajeti ya kutosha.
Kinatupa moyo.
Kwa maana hiyo swala la watu kupata uwakilishi wasiokuwa na uwezo linaweza likawa limepata ufumbuzi, lakini vile vile ajira kutengenezwa. Kabla sijamaliza, na kwa sababu nisema muda ni unatupa mkono, kwenye hizo sekunde 26 nizungumzie vile vile tunavyozungumza kujumuisha, tuzungumzie pia vijana, tuzungumzie ajira, tuzungumzie mkakati wa makusudi wa kuwapa vijana ajira, kwa sababu ajira, watu wengi wamesema huko nyuma kwamba vijana ni bomu linalotarajia kupasuka huko mbele.
Kabisa, tumebakiwa na sekunde 26.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na mikakati ya makusudi ya kuwasaidia vijana kupata ajira.
Kabisa.
Hakuna ubaya ukipata mapumziko kidogo,
Tutakurudia sasa hivi kukuhudumia.
halafu tukirudi ni chuma baada ya chuma, habari juu ya habari.
Wait! Okay, now.
Hili ni Kasri la Crown FM.
That's what I'm talking about.
12 na dakika 45 tunakaribia kumwaga wakili msomi Dr. Alois Rugazia. Ulikuwa unazungumzia swala la vijana, swala nyeti sana. Kama tungekuwa tunasikiliza hadithi basi ndo tungesema ule utamu umekolea.
Yeah. Kwa hiyo ajira kwa vijana, nafikiri hilo ni jambo la msingi la kuangalia. Kwanza tuzungumzie kuhusu usawa wa ajira Kuna kitu kinaitwa Ajira Portal, ilianzishwa wakati wa Mheshimiwa Kikwete.
Mm.
Nafahamu kwamba kwa wakati fulani ilifanya vizuri sana katika kujenga confidence ya usawa wa ajira.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia ni jambo la msingi linahitaji kutizamwa na kuzungumziwa kwa nyakati kama hii ambapo tunaadhimisha usawa wa kijamii. Kwa hiyo usawa kwenye kupatikana kwa ajira, usikue na makandokando kwenye upatikanaji wa ajira.
Mm. Mhm.
Lakini kitu cha pili vile vile haja ya kutengeneza ajira.
Mm. Mm.
Vile vile haja ya kuwaandaa vijana toka mapema. Sio unampeleka kijana na unampa mkopo, anasoma geology, baadaye unamwambia kalime. Ni afadhali ungemwambia mapema aende SUA akasome kulima.
Mm.
Kwa hiyo lazima, kwa sababu nilikuwa nasoma comparatively baadhi ya nchi kama Ujerumani, wizara huwa inatoka inasema kwamba sasa hivi kwa miaka hii someni hichi, hichi msisome, hichi mkisoma, au ukisoma hii chance ya kupata ajira ni lazima kuwe kwenye wizara wafanye kazi zao vizuri za kufanya study na kuwapa vijana statistics kwamba ukisoma kwa mfano civil engineer
Mm. Mhm.
Mm.
utakaa miaka 10 hujapata kazi.
Mm.
Ukisoma hichi miaka 2 utapata kazi. Ukisoma hichi lazima wizara ziwape vijana fursa ya kupata taarifa, sababu taarifa ni nguvu.
Mm.
Kwangu mimi huo ndio wito wa mwisho ambao ningependa kutoa katika kuzungumzia usawa wa vijana na kujumuisha vijana katika keki ya taifa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.